Johnson Mpena. Wewe ni mwanachama au ni shabiki au mpenzi wa soka au kwa sababu unaipenda Yanga?
Mimi naipenda Yanga.
Damu kabisa.
Damu kabisa.
Sasa hebu nitajie kwanza kikosi cha kumuua mnyama, kumuua ndugu yako hapa, mtani wa jadi taifa pale tarehe 30.
Hapa anaanza Kidoki. Pembeni za Garden Michael. Juu anacheza Vincent Dante, anacheza Kelvin Yondani, anacheza Feitoto, anacheza Papi Shishimbi, anacheza Deus Kaseke, anacheza juu Mlishongasa, pale anamaliza Makambo.
Makambo.
Yes.
Sasa ngoja kwanza, kiongozi umesikia kikosi chake? Sasa nataka uniambie na wewe kwamba ni mbinu gani unataka kumuua ndugu yako hapa mtani wa jadi kitambo. Sasa wewe kama mnyama Simba, hebu mtambishie mwenzako hapa.
Kwanza waliopo wote hawajui vikosi vyao. Mmoja. Wamesimama wamezungumza, sijamwona hata mmoja aliyetaja kikosi bora cha kwao. Wavivu hata kwenda mipirani. Mmoja. Yaani kutaja tu vikosi vyao imekuwa shida, ila mimi nawaambia waje tukutane kwa Mchina.
Waje.
Mimi sina shida nao hawa.
Hawa.
Kuku wangu mwenyewe. Kwa nini
Baba, historia inaonyesha,
kwa kukalili?
Yanga inaongoza kwa kumfunga Simba. Yanga inaongoza kwa kuchukua ubingwa Tanzania bara.
Mnyama waga chomoki.
Kwa hiyo Yanga bado ni mbabe tu wa ligi ya Tanzania bara.
Mnyama waga chomoki kabisa.
Mnyama safari ya chomoki. Kwani rekodi kwa sasa zinaonyesha kashafungwa, kasha draw. Mimi game zote nimeshinda.
Umemsikia hapa?
Mimi nashukuru kwa sababu unajua njaa. Nawashukuru sana TFF kwa sababu wamewaona ndugu zetu wana njaa wakawapa mechi 11 nyumbani ili lile bakuli linao, nadhani kwenye vyombo vyenu vya habari linapita tangazo la Yanga, changia Yanga, changia. Njaa.
Njaa.
Kwa hiyo wenye matikiti, wenye nyanya, wenye vitunguu, changieni klabu. Njaa ndio inayowafanya wapewe mechi, watatoka mikoani wataenda kukutana kule.
Achana huyu bwana mkubwa.
Mimi sina shida na wenye njaa.
Huyu bwana mkubwa.
Mjomba,
Kwanza hapa jamani, wana Simba wenzangu, kama mpo, naombeni bukubuku zenu.
Achana huyu bwana mkubwa. Huyu bwana mkubwa ni mtani wangu, ni rafiki yangu wa Ubungo Terminal. Lakini nakwambia ukiona manyoya ujue kaliwa.
Wewe una
Mimi huyu tarehe 30 pale achomoke. Achana mambo ya njaa. Hii mimi sina njaa, sina njaa, sina njaa.
Wewe una njaa. Una njaa.
Unaona sasa hivi tushafanikiwa, mambo yamekaa hivi.
Mambo yamenyoka.
Unaona? Usingeona na wachezaji wanajituma kiasi kile kama wana njaa, sina cheza vile.
Kwa huyu mnyama anakufa ngapi sasa?
Huyu anakufa mbili.
Mbili.
2-1.
Hebu wewe anakufa ngapi?
Mimi sina shida nao, mwendo wa bajaji tu ndio michezo yetu sisi.
3-0.
Michezo mwendo wa bajaji. Yaani Kizalamu tunasema dinga divalo ailavaga mwana. Yaani tumbo la mwanaume alitoi mtoto.
Wanaongea sana, wana misemo mingi sana. Wamerisishwa na Manara. Wana maneno ya kejeli sana.
Manara.
Ila hawa dakika 90 tu sisi tumemaliza biashara, mnyama kafa.
Wewe magoli yako anatupia nani?
Magoli yangu mimi anatupia mzee mzima pale, veterani Ngasa, aje kutupia na Makambo.
Sasa nasikia mliposikia Boko kaumia kwenu afadhali kidogo.
Si Boko ndo ana madhara, kakimbia game yule, sio kaumia, yani yule kafanya kosa la makusudi. Wewe mwana media umeona. Kafanya kosa la makusudi kabisa, ikimbie game ya mtani.
Kumbe mmemkimbiza makusudi.
Kaka, mimi kuanzia namba 7 mpaka namba 11 wote ni watu wa kutupia.
Wote.
Umenielewa? Akikukosa kichuya basi
Kaua.
imo.
Imo. Rudia tena, rudia tena.
Una imo. Huyo anaitwa MK14.
Asubuhi.
Yaani MK14 mapema tu. Mimi ninachotaka kuambia, sijaona beki yoyote ya Tanzania ya kumzuia Meddie Kagere. Sawa? Sijamuona mtu mwingine wa kumzuia mtu anaitwa jamani.
Baba Baba.
Unajua, ngoja nikwambie. Hawa jamaa wanaenda kutafutana sasa, wanaanza kupiga kelele, wameenda kuitana na mapikipiki. Mwambiaje?
Ngoja, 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 ngoja.
Mwambiaje? Mwambiaje? Njoo, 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 njoo. Sogea, sogea, sogea.
Walete, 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 walete. Njoo, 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 njoo.
Hawa sasa. Umeona?
Njoo, njoo, njoo.
Sogea, sogea. Hapa hapa mimi naona walikuwa kwenye kampeni hao jamaa.
Hapa, hapa.
Twende.
Mjomba vipi?
Haina shida mwanangu.
Naona umevaa Yanga.
Kama kawaida.
Hawakwambii chochote.
Wewe lazima wakae Jumapili.
Naona kuanzia huko mpaka huko. Ngapi anakufa?
Anakufa sita, anakula wiki.
Asubuhi tu.
Mapema.
Ana sita.
Sita.
Unamuua mnyama sita.
Kama kawaida.
Amejeruhiwa mkoani huko.
Alafu sili na tembele Jumapili nakuwa mnyama.
Ana balaa. Asubuhi tu anakufa.
Asubuhi mapema.
Asubuhi mapema. Sasa sikiliza, wewe hebu nitajie kikosi cha kumuua mnyama asubuhi.
Bwana, mimi sina shida ya kukutajia. Sio sijui sura kabanio. Wewe namna gani bwana?
Sikilize, wewe ongea.
Wewe usivyo.
Taja.
Hebu tulia Kwanza sio sijui nini sasa.
Tulia kwanza.
Ongea wewe basi. Wewe vipi bwana? Eh? Bwana wewe tulia mwanangu nikwambie.
Kaulizwa tutajie listi.
Eh?
Tutajie listi.
Kwanza mbele kule.
Hata kipa tuanzie nyuma bwana, tuambieje mbele kule.
Eh? Kakolanya bwana wewe, kipa simjui nini bwana.
Tutajie listi bwana.
Yeye kakolanya bwana wewe.
Ehe.
Sawa bwana.
Eh. Tutajie listi bwana, vipi ndio tusaidie wewe umeshindwa kutaja listi.
Oya. Mbele kule anakuwa Tambwe.
Twendeni.
Tambo.
Tambwe pembeni kule atakaa Ngasa. Ushanielewa? Sawa bwana. Ushanielewa? Huko nyuma huko wala usengee. Ninja kama kawaida.
Yumo ndani.
Ndo yupo ndani ya uwanja. Wewe namna gani bwana?
Twende baba.
Eh? Ushanielewa? Sasa kocha ataongeza mwenyewe kama Juma Abduli akae pembeni.
Sasa nitajie watu ambao watafunga magoli uliosema goli 6-0.
Nani? Tambwe atapiga mbili bwana wewe.
Mbili.
Kama kawaida yake. Achana na Chilwa, Chilwa yupo sura kabani bwana.
Hayupo, twende.
Makambo, Lobi Makambo, Lobi Makambo na lelie Mario mabaye.
Makam. Hebu waambie tena. Wewe imba tena, imba tena.
Wela bwana.
Hawajakusikia pale.
Bozobi ya mitena ngasusu na ngaite maribu mana yo katika nayo. Nguvu ya mamba iko Ngumai, nguvu ya Simba iko na misitu. Biashara imeisha.
Imeisha.
Ndio maana yake.
Mjomba anasema wewe hamna kitu kabisa.
Kaka, mimi sina shida. Mimi nasemaje?
Kabidhi mzigo hapo. Wewe namna gani?
Pale Msimbazi hakuna mafuriko.
Walete Jumapili.
Mafuriko yako Jangwani. Tunaelewana? Nachowaombea Mungu tu mvua isinyeshe kwa sababu watashindwa kuja uwanjani.
Sasa ngoja kwanza, mzee wa Simba mwingine yuko wapi na mzee wa Yanga hapa? Au ndo mmekimbia?
Wamekimbia, njoo kielele hapa.
Mmekimbia jamani? Yuko wapi?
Huyu hapa kielele kabisa.